Safaricom Chapa Dimba has been launched today in Kisumu at the Jomo Kenyatta Stadium, Mamboleo, with a lineup of mouth-watering matches expected to bring the lakeside city to a standstill. Our sports reporter Mutua Duncan is on location. Let's cross over to Kisumu and listen in. Mutua.
All right, thank you. And we are back in Kisumu. This time round, we are back. We are back for the Safaricom Chapa Dimba. We have already witnessed some level of talent, high level of talent, because in the morning Butere were beaten by Nyakach Girls, and then later on we saw Green Commandos Kakamega High School beating their rivals Kisumu 2-1. And being a tournament that is being held here in Kisumu, I'm not alone. Ali Hassan Kauleni yuko ndani. Ali, namna gani umeona mechi ambazo umeziona, level of talent?
Kwanza awali ya yote, welcome our viewers na tuseme this is Kisumu Dala, welcome aboard, welcome aboard, tunasema erokamano.
Ero kama
Mapokezi yamekuwa mazuri. Behind us wamekwenda half time. Hawa ni media walikuwa wanacheza na tumemwona mzee mzima Papa Rocho akicheza huo mchezo. What a beautiful game. Still 0-0 half time. Look at the crowd.
Ni wengi.
Look at the crowd. Mashabiki wamefika tayari kabisa, wanasubiri mechi mbili. Obunga dhidi ya Manyatta, alafu Gor Mahia Youth against FC Leopards. What a day. We are waiting for the two big matches.
Speaking about two big matches, we have already witnessed the likes of Green Commandos playing against Kisumu Day. Green Commandos were forced to come from behind and winning 2-1.
And win 2-1, eh?
So now the come.
Karibu baba. The captain.
Nango.
Ber.
Now the kuingia kwenye Chapa Dimba, Green Commandos wamerudi. Zungumzia ile mechi ambayo imekamilika.
Hiyo mechi ambayo ilikuwa imekamilika, hatukuanza vizuri sana kwa kuwa wachezaji walikuwa na fatigue kidogo, lakini second half vile makocha walituongelesha, nikasai kwa wachezaji wangu, tukaamua kuinuka na kupata bao mbili na tukashinda.
Wakashinda. Haya mashindano kwako wewe mchezaji chipukizi ya Chapa Dimba na Safaricom yanakusaidiaje? Unajisikiaje?
Nasikia poa sana juu hii Chapa Dimba ina expose wachezaji all over the world na iko na opportunities mingi juu ukiona saa hii
Ehe.
mascouts wengi wako hapa hivi study na pia au wakubwa wa sports pia naona wako hapa hivi, so hiyo inamaanisha kuwa yani hii Chapa Dimba inatu expose sana kama wachezaji wadogo na inafanya tukuwe na opportunities mingi za kwenda abroad na kujoin Premier League Na kujoin hizi timu za Premier League.
Aha. Naam. Unaanza kuona kina Kibete. Eh. Wewe shabiki wa timu gani? EPL, EPL, Arsenal.
Kenya, EPL, Arsenal. Yeah.
Kenya, Gor.
Kenya ni Gor.
Timu zako mbili huenda zikashinda mataji zote mwaka huu.
Yeah.
Kauleni, kocha yuko pia kwa haraka tu sababu studioni wananiambia turudishe. Kocha karibu hapa. Karibu pande huu. Ile timu mmepiga, mmelazimishwa kutoka nyuma lakini mwisho wa siku mkashinda. Green Commandos are back. Hii official tournament ikianza officially, mambo yatakuwaje?
I think tutakuja kucompete na mwishowe tutaibeba.
The boys were forced to come from one goal down to register a win. Wapi mlibadilisha?
I think the most important thing is hatuku panic. When we were 1-0 down, we didn't panic. So it was not the first comeback. We've made comebacks of 2-0 down, 3-0 down, and still won. So, yes, sir.
Oh, Kings of Comebacks.
So we were sure we were going to win. We only needed to make few adjustments.
Aha.
I think tuliwaambia tu move ball haraka kidogo. That kidogo, first half kidogo hatuko tuna move ball. We were not passing quickly. And unajua strength ya team yetu ina lie on passing.
Aha. Okay.
So at first half kidogo mwili ni kama maybe I think hatuko warm enough juu tumekuja tukaharakishwa tuingie grao, so warm up pia haikuwa efficient. So juu tulicheza hiyo first half, then second half I think kidogo mwili ilikuwa imechemka vizuri.
Okay.
Na coach, kwa mwisho tu, Chapa Dimba, vijana kushiriki kwenye tournament kama hii ya grassroots inamaanisha nini kwenu? Kwa haraka tu.
Well, ni opportunity poa sana kwa vijana wadogo. As a coach, I would want to see my boys play at the top level. Now playing at the top level comes with exposure, which Chapa Dimba actually is giving. Last time I saw boys play in Spain, they went out for tournament or something in Spain.
Yeah. Yeah. This year they are going to Sweden.
This year they're going to Sweden. I would want to see my boys in the traveling squad. I think that is That would be a good thing for us as a team.
Okay.
Shukran sana.
Erokamano. Thank you,
Erokamano. Kauli ilifunga tuende sababu
Tuna cha ziada, kumbuka tunasubiri mechi mbili kubwa, Obunga dhidi ya Manyatta, alafu Gor Mahia Youth dhidi ya AFC Leopards papa hapa Kisumu. Erokamano, erokamano TV47 viewers.
Tumeenda. Thank you so much, Peter. Back to you in studio.
Thank you very much, Duncan. Thank you very much. And that's